J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Mei 7, 2024 kwenye Sport Info, kikubwa zaidi ambacho kinaongeleka hivi sasa ni tetesi za soka kutoka katika vilabu vyetu hapa nyumbani vikihitaji saini za nyota mbalimbali ambao watakuja kuwasaidia kwenye msimu ambao unaofuata wa mwaka 2024-25. Japokuwa hakuna dirisha la usajili ambalo limefunguliwa, lakini tunafahamu ligi yetu mechi chache ambazo zimebaki, hivyo vilabu vitahitaji nyota wapya kutokana na mikataba ya wachezaji wao wa sasa kuisha kutokana na kuuzwa kwa wachezaji. Nyota mbalimbali wameanza kuviziwa na vilabu vyetu hapa nyumbani, hususan Simba na Yanga, lakini pia hata Azam FC kutokana na wao mara kadhaa wamekuwa wakishiriki katika michuano ya kimataifa, kwa wana mahitaji zaidi na sio ligi kuu tu Tanzania bara. Stori kubwa kutoka Young Africans ambayo makao yake makuu ni mitaa ya Twiga na Jangwani, baada ya rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said kuonekana kule DRC Congo, picha moja na Moise Katumbi wa TP Mazembe, wakasema hapa kutakuwa na kitu, wao wananzengo na wanachama na mashabiki wa soka. Yawezekana biashara ya wachezaji ndicho kitu ambacho kinafanyika, lakini pia yawezekana Rais Engineer Hersi Said, kwa vile yeye ni mwenyekiti wa umoja wa vilabu barani Afrika, atakuwa ameenda kufanya kazi yake. Sasa tetesi zinarudi kwamba Engineer Hersi Said yuko pale DRC Congo, ikisemekana anahitaji saini za nyota kadhaa ambao watakuja kuitumikia Young Africans kwenye msimu ambao unaofuata kutokana na baadhi ya wachezaji mikataba yao kuisha. Tetesi zinamgusa mchezaji beki wa kushoto wa FC Lupopo anaitwa Chadrack Boka. Huyu bwana ni beki wa kushoto, mtu hatari kabisa, mtu wa maana kabisa huyu Chadrack Boka, na tetesi zinakuwa zinamhusu yeye direct kuhitajika ndani ya kikosi cha Young Africans baada ya beki wao kushoto Joyce Lomalisa, taarifa za kusemekana kwamba anaachwa na klabu hiyo ya Young Africans kutokana na kumaliza mkataba wake. Fahamu kwamba hapo awali baada ya kufika DRC Congo, taarifa zinasema kwamba mbali na rais wa Young Africans Engineer Hersi Said kumuhitaji winga Basialage, na hata hapa kupitia J&R Mtita TV tulishai kudadavua habari zake huyu winga tangu dirisha dogo la usajili ambalo limefungwa mwaka huu Januari, alikuwa anahitajika ndani ya klabu ya Young Africans. Taarifa za tetesi, ni taarifa za kusemekana. Sasa Engineer Hersi Said kwa upande wa pili alikuwa na kazi ya kumtazama beki wa kushoto wa FC Lupopo anaitwa Chadrack Boka, ambaye Yanga inataka aje kuchukua nafasi ya Joyce Lomalisa Mutambala ambaye naye anacheza namba hiyo hiyo kama nilivyokuambia awali. Boka ambaye ni beki mrefu anayejua kupandisha mashambulizi na kuzuia, anahesabika kuwa ni beki bora kushoto, na hata TP Mazembe inamtamani kila msimu, lakini inajua haiwezi kumchukua kirahisi kwa kuwa ni beki wa watani wao wa jadi FC Lupopo. Hakuna biashara inayoweza kufanyika kati ya klabu hizo ambazo watani wa jadi. Taarifa inasemekana Yanga ilibisha hodi ndani ya klabu ya FC Lupopo kumtaka Boka mwisho wa msimu huu. Ndiyo safari ambayo ya uhakika bosi huyo wa Yanga ametua huko kulimaliza dili hilo mapema. Endapo kila kitu kitenda sawa, basi Yanga haitakuwa na kazi ngumu ya kumpata beki huyo kutokana na ukaribu ambao wanao viongozi wa Yanga na klabu hiyo ya FC Lupopo. Na kitu kikubwa, usajili wa beki huyo mpya unaelezwa kuwa upo katika hatua za mwisho baada ya Rais Engineer Hersi Said kumpandia ndege kukamilisha taratibu za kandarasi baada ya kufanya vikao vingi kwenye mitandao na wamiliki wa FC Lupopo, ambayo miaka ya 2000 wamewahi kuwapa Yanga mastaa watatu ambao walikuwa ni Patrick Katalai, Aluki Wanuka na Picho Kongo. Hata hivyo, Yanga italazimika kuweka mzigo wa fedha nzuri mezani kumchukua beki huyo ambaye amebakiza mwaka mmoja na klabu yake hiyo yenye maskani yake jijini Lubumbashi hapo DRC Congo. Fahamu kwamba Yanga imepania kufanya mabadiliko kadhaa kwenye kikosi chake, lengo likiwa ni kufanya vizuri sana katika msimu ujao kwenye mechi za kimataifa au mashindano ya kimataifa. Ingawa wameamua kufanya kimya kimya, lakini taarifa zinasemekana kwamba wamepania kufanya usajili umalizike sambamba na msimu ili wanapokwenda mapumziko mafupi kila kitu kiwe kimejulikana. Beki huyo wa kushoto Chadrack Isaka Boka amezaliwa Novemba 20, 1999 Mpaka hivi sasa ana umri wa miaka 24, amezaliwa Kinshasa pale Kongo na ni raia wa hapo hapo Kongo. Nafasi yake ni left back defender, anatumia mguu wa kushoto. Klabu alikopo sasa ni FC Saint Eloi Lupopo ambayo alijiunga nayo tangu Julai 1, 2021. Hizo ni taarifa za tetesi, taarifa za kusemekana kwamba Yanga wanamhitaji beki wa kushoto kuja kuchukua nafasi ya Joyce Lomalisa ambaye semekana mkataba wake ukimalizika msimu huu ndio msimu uliobaki, hataongeza tena mkataba na kutimka ndani ya kikosi cha Young Africans kwenda kutafuta maisha ya soka sehemu nyingine. Kwa taarifa hii niachie maoni yako kwa aina ya wachezaji ambao Young Africans imewahi kuwachukua pale DRC Congo, mchezaji kama Fiston Kalala Mayele, Tuisila Kisinda, Yannick Bangala, Maxi Mpia Nzengeli, Joyce Lomalisa, Juma Shaban Sodaya Bemba. Unadhani kwa sifa za professional players kutokea pale Congo ambao wamehudumu katika klabu ya Young Africans, utakuwa hauna mashaka na beki huyu ambaye atakuja kuhudumu ndani ya kikosi cha Young Africans kutokana na CV ambayo tayari washaitengeneza Wakongomani katika klabu zetu za hapa nyumbani? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.